Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Sheikh Dr. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mifugo Sheikh Abdallah Ulega, Katibu Mwenezi Taifa Sheikh Hamid Shaka, Meya wa mji wa jiji la Dar es Salaam Kumbi la Moto, mzee wa zamani na ndio mzee wa sasa katika mji huu, mzee wangu pale mzee Sharif, Imam wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas, wasomaji wa Qur'ani, wapenzi wa Mtume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, sisi wote kwa umri wetu tunaomba radhi kwa yote. Huu msikiti wakati mimi niko mdogo, pale alikuwa anakaa mzee Kinana, alikuwa anakaa mzee Idi Simba, alikuwa anakaa Abdul Faraji, alikuwa anakaa mzee Kitwana Kondo, walikuwa anakaa wazee kadhaa. Sasa hivi hakuna wote. Mzee wetu utakayependezesha Lailatul Qadri ni weye. Kila mwaka unalo jukumu hilo. Sheikh Abbas hapawezi. Kwa hiyo tunakuomba mapungufu yote tulionayo utatuia radhi kwa umri, ili tuweze kuwafanya hawa waumini hawana baba wa kiroho ambaye umesimama kidete ila weye. Baada ya kusema maneno hayo, kabla ya kumkaribisha Mufti, kesho wasomaji wa Qur'ani wote mnatakiwa mje msikiti wa Muhammad Sadis pale makao makuu, baada ya sala ya Ijumaa kuna mashindano ya tajwidi makubwa hayajapata kutokea. Kwa nini hayajapata kutokea? Ziko scholarship 30 za Masri. Kuna ibara au maabara ya kilugha ambayo imetengenezwa kwa shilingi bilioni 4 pale kituo cha Markaz kwa ajili ya mufti wetu wa Tanzania. Sasa na mengine mengi yatatokea pale. Wasomaji wote njooni pale mje kujifaragua kwa baba yenu. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mufti, tumekutoa tukijua una mambo mengi na umechoka na kesho una makubwa kwa ajili ya Ijumaa. Nikuombe sasa baba yangu, yale ambayo yamo kwenye kifua chako basi utupe na uwafungulie ili tukurejeze ukapumzike. Karibu mzee wetu. Iwezekane uwausie kidogo, kwa sababu hawa watu hawana maneno watakayoyasikia na kuyahifadhi ila maneno yako mzee. Sema kidogo, akishatia Fatiha.
Kidogo. Au nikisimama itakuwa zoezi. Wacha simame, wacha simame. Wacha simame, nachukua zoezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo, kijana wangu Abdallah Ulega, Mheshimiwa Katibu wetu mwenezi, ndugu yangu ndugu Shaka, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Athmani, Sheikh Zuberi, Athmani Zuberi, wazee wangu wote mliopo, ndugu yangu meya wa jiji, mashekhe mliopo, Shekhe Muharram Mziwanda na mashekhe wengine, mko wengi sana, lakini kwa ujumla Waislamu wote ambao tumeweza kuswali hapa na tupo hapa kwa ajili ya mkesha. Kazi yangu ndogo sana leo, sio kubwa, kama nilivyokuwa nimeagiliwa na Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, ni kijana wetu mzuri ambaye amenitaka nihudhurie katika usiku huu wa Lailatul Qadri angalau kwa muda mchache. Na hii yote ni mahaba na mapenzi na kutaka kutia uzuri katika usiku wetu huu wa leo. Lakini kubwa ilikuwa ni kutia Fatiha tu na kuendelea na dua, maana leo ni usiku wa kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio usiku wa kupoteza muda mwingi. Ni usiku wa kumwomba sana Mungu, usiku wa kumtaka maghfira sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku wa kuleta dhikri, usiku wa kusoma Qur'ani kwa wingi, usiku wa kutolewa nyadhi nyingi tu, na usiku wa kusikiliza nyadhi, kutolewa nyadhi na kusikilizwa nyadhi zilizotolewa. Na kwa lillahi alhamdu, nimemwona kijana wangu Al-Hatimi pia yupo, na Katungunya kijana wangu yupo. Kwa hiyo nyadhi hapa leo hazina kazi, zitatolewa na mashehe kwa namna mbalimbali. Ule wadhi wenyewe ukitolewa ndio kuhuisha usiku wa Lailatul Qadr. Kule kukaa kimya ukasikiliza wadhi ndio kuhuisha usiku wa Lailatul Qadr. Na zote hizo ni ibada. Zote hizo ni ibada. Tunaandikiwa thawabu nyingi kama ambavyo wamebainisha mashehe katika mwezi mzima huu wa Ramadhani, na namna walivyofasiri wanazuoni juu ya neno Lailatul Qadr. Heshima ya usiku huu ni mkubwa sana. Kwa hiyo sio usiku wa kupoteza jambo. Hapa hutakuwa hupotezi jambo. Kuhudhuria kwako katika majlisi haya ni thawabu. Kukaa kwako ukasikiliza ni thawabu. Kumtaja kwako Mungu hapa ni thawabu. Kukaa ukanuia itikafu ni thawabu. Ukakaa kimya ukaendelea na mambo ni thawabu. Kila jambo linalofanyika hapa leo ni thawabu. Hata kande itakayoliwa leo hapa ni thawabu. Na nadhani hiyo imetayarishwa kwa kiwango kikubwa, nadhani ni thawabu pia. Yaani leo ni usiku wa namna hiyo. Na ni kwa nini usiku huu umekuwa na wa kiasi cha namna hiyo? Tulieleza toka mwanzo wa Ramadhani kwamba Ramadhani haikuja kwa maana ya taklifu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, haikuja namna. Ramadhani imekuja kwa ajili ya kuwatakasha waja wa Mungu ambao ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya kuletewa Ramadhani. Na Lailatul Qadri ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake Muhammad kwa ajili yake yeye na umati wake. Na zawadi siku zote ni kitu chenye kupendeza. Na ndio maana Mtume sallam siku zote alikuwa anataka watu wapeane zawadi, akisema tahadu tahabu mpaka mwisho wa hadithi, peaneni zawadi mtapendana. Sasa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake akatoa zawadi. Zawadi hii ni usiku wenye heshima unaojulikana kwa kuitwa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri imeletwa kwa ajili ya kuwaongezea ummati Muhammad sallam malipo yao na daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mazingatio maalumu, imezingatiwa kwamba ummati Muhammad ni umma wa rehma, ummatu rahma, ni umma wa rehma. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wao ni rehma. Hata mwenyewe amesema ana rahmatun muhdatun lilkhalq, mimi ni rehma iliyotolewa tunu kwa viumbe. Mimi Muhammad, anasema mtume, ni rehma iliyotolewa tunu, zawadi iliyotolewa zawadi kwa viumbe. Ndio mtume wetu Muhammad sallam. Qur'ani ni rehma, mwezi wa Ramadhani ni rehma, Lailatul Qadri ni rehma.
Sasa amepewa ummati Muhammad sallam Lailatul Qadri ili kuongezewa kile ambacho kimepungua kwao. Kipi kilichopungua katika ummati Muhammad? Ummati Muhammad kilichopungua ni umri. Umri wao ni mfupi mno ukilinganisha na nyumuri za watu waliopita huko nyuma. Umri wao ulikuwa mkubwa, lakini ummati Muhammad umri wao ni mdogo sana, kati ya miaka 60 hivi, ni kibahatika 70, 71 na 2. Ukienda sana basi hiyo ni tunu pia, ukafika mpaka 80 na kwenda mbele. Kwa hiyo watu hawa watafanywaje? Watapataje kuwa na amali nyingi? Watapataje kuwa na thawabu nyingi watu wa namna hii ambao umri wao ni mdogo sana, ni mfupi sana? Ni mdogo sana. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umerefuka umri wake na yakawa mema matendo yake, matendo yake yakawa mazuri. Umati Muhammad umri wao mdogo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya wawe na umri mkubwa. Umri mkubwa unapatikana katika malipo na thawabu na ubora ambao wanaupata waliopewa zawadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummati Muhammad akapewa Lailatul Qadri ambayo ni khairu min alfi shahr, ili kuziba pengo la ule ufupi na udogo wa umri wao wakapewa thawabu. Na ndio maana inakuwa ni ajabu kwa mtu katika ummati Muhammad, iwe yeye mwezi wa Ramadhani badala ya kujitahidi na kujipinda kwa ajili ya kutafuta kupata tunu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa yeye akajipwetekea bure tu nyumbani kwake, hafanyi chochote, akawa anakoroma kama alivyokuwa anakoroma miezi 11 iliyopita huko nyuma. Anakuwa ni mtu wa muujiza huyu. Atakuwa ujipinde katika kutafuta namna gani utakuwa katika kiwanja cha watu wanaogaiwa tunu ile, unagaiwa zawadi na wewe unaonekana upo kama usiku huu wa leo. Kwa hiyo usiku wa leo ni usiku mkubwa sana, na ni usiku ambao ni mzuri sana, na ni usiku zote hizi za mwezi wa Ramadhani mpaka kufikia siku ya leo, mpaka kufikia siku ya mwisho, ni usiku zilizokuwa bora sana kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fananisha, nyadhi zimetolewa sana katika busati. Busati la Mtoro tumetengeneza utaratibu, kumetolewa mambo makubwa. Baada ya mimi kufungua, ilikuwa ninafuatilia kila siku mambo yanayokwenda hapa. Najua leo Sheikh Twaha Bane, najua leo Sheikh Katungunya, najua leo Sheikh nani, wote nawafuatilia. Muharramu Mziwanda, kila mmoja nataka kujua nani anakwenda vizuri na nani kidogo kuna haja ya kutengeneza mambo. Walillahi alhamdu. Busati la Mtoro ni kitu kikubwa, limeenea dunia nzima mpaka kila sehemu busati linajulikana. Mwenyezi Mungu alistawishi busati hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kusitokee sababu yoyote ya kuondoshwa busati katika msikiti wa Mtoro, kwa sababu ndio raha yetu, ndio mambo yetu, ndio sehemu yetu ya kuja kupumzika na kusikiliza mambo, mafunzo ya dini tunapata kutoka kwa masheikh mbalimbali. Ukimsikia mtu mmoja kila siku unachoka, ndio kawaida ya binadamu. Binadamu anachoka kusikia jambo moja chochote kile, kama wale wana wa Israeli walipopewa hiki wakasema mbona hatupatiki, walipopewa hiki mbona hatupatiki. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya binadamu ana tabia ya kuchoka jambo. Kwa hiyo mtu akiwa ni mtu mmoja huyo huyo watu wanachoka. Lakini leo namkuta yuko Chizenga, kesho yuko Sheikh Bane, kesho kutwa yuko Muharram Mziwanda. Kwanza ile akili yako, kesho Muharram Mziwanda, nitafika mapema, nitafika mapema. Unataka ufike mapema umsikiliza ana material gani aliyoyaandaa tangu Rajabu, Shaabani, anaandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kwa ajili ya busati la Mtoro. Hakuna jambo kubwa kama hilo Sheikh. Mashekhe wameumiza vichwa vyao, wametwalii, wameangalia, huku na huku, wamejitengeneza. Si kwamba mtu kaja hapa ovyo ovyo. Unakuja ovyo ovyo uje ujitie katika trap. Huwezi kujiingiza katika trap, katika mtego. Lazima ukija hapa tayari mtu umetengeneza mambo ambayo kwamba uko kamili. Akiuliza mtu huko nani hivi. Watu wametwalii wakafanya rehearsal. Je, nikiulizwa hivi nitajibuje? Nitajibu hivi. Je, nikiulizwa hivi je, kwa mfano, nitajibu hivi. Kajitengeneza mtu muda mrefu. Nimeeleweka uzuri eh? Kwa hiyo haya yote ni raha tunaipata katika msikiti wa Mtoro kupitia busati la Mtoro. Ukichanganya haya yote utakubaliana na mimi kwamba Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa taklifu kwamba Mwenyezi Mungu amewapa uzito na mashaka na taabu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwapa namna ya Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Hapana. Amewapa sikukuu ya mwezi mzima. Amewapa sikukuu ya mwezi mzima tumepewa. Na sikukuu ile malipo yake akawekea zawadi ya usiku mtukufu huu wa Lailatul Qadr. Na ndio maana kwa wale ambao wamefunga mwezi wa Ramadhani vizuri na wakawa wanakula chakula cha halali, saumu haiwashiki sana. Saumu ikikukaba sana, labda afya yako si nzuri sana, au una vyakula vya haramu au shubha vinatia wasiwasi, unakula kula. Viangalie sana. Siku moja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja mabwana wawili kwa Mtume, wakamwambia, ya Rasulullah, twakaribia kufa kwa njaa leo, saumu imetushika kweli kweli, wakati wowote kuanzia sasa katika sisi lazima yuko mtu atakufa tu, si njaa yake hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakuna vitu vibaya mlivyovifanya? Akaambia hapana. Akaambia, hebu tieni vidole mtapike. Wakatia vidole katika vinywa vyao, wakatapika mapande ya nyama yananuka uvundo, mtindo uvundo kweli kweli, watu wameshika pua kwa harufu mbaya. Akaambia, mmewasengenya watu, mmewasengenya watu. Na ndio maana naam, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh, mmechanganya, mmeharibu saumu zenu. Ndio maana mmeshikwa na njaa kali sana kwa sababu ya mabaya mliokuwa mmeyafanya. Sasa yale yote ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani yanafutwa na yanatakashwa, na hasa katika usiku kama huu. Tuutafuteni. Ndio maana Mtume anasema utafuteni usiku wenye heshima katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni sherehe ya kushuka mwezi wa Qur'an, kushuka Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ni sikukuu kuanzia siku yake ya mwanzo mpaka siku ya mwisho. Hitimisho inakuwa siku ile ya Eid. Na ndio maana toka mwanzo Mwenyezi Mungu anawachia huru watu na moto. Mpaka unapokwisha mwezi wa Ramadhani, siku ya Eid, anawaachia huru na moto kwa kiasi kile ambacho amewaachia huru tangu siku ya mwanzo mpaka kuisha mwezi wa Ramadhani, anawaachia kwa mpigo katika siku ya Al-Eid. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitie Fatiha tu, lakini hao kunichokoza chokoza nizungumze, nitachukua, lakini ndio Lailatul Qadr yenyewe hiyo. Ndio usiku huo, ndio namna kuhuisha usiku, ndio tumeanza. Sio lazima tuseme kidogo dogo. Lazima tuseme sana vile vile. Katika kusema sana ndio moja ya amal iliyokuwa bora. Ni jambo gani lililokuwa bora kuliko ilmu? Hakuna. Hakuna, hakuna. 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 Yani masala mamoja anayozungumza mwanachuoni ni bora kuliko rakaa 1000 za sunna anazoswali mtu. Yani wewe swali rakaa za kwa 1000 za sunna, alafu asimame Muharram Mziwanda hapa azungumze masala, manake jambo moja tu dogo tu azungumze la ilmu, ni bora kuliko zile rakaa za kwa 1000 ulizoswali wewe za sunna. Unaswali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 1000 humshindi katika kusimama kwake juu ya masala mamoja tukazungumza tu, labda kazungumza udhu tu, kisha alipomaliza kenda zake, hilo hilo la udhu atakushinda wewe kwa zile rakaa za kwa 1000. Ndio maana haya tunazungumza hapa yana thawabu nyingi kwa mwenye kusema na kwa mwenye kusikiliza. Mwenyezi Mungu atupe thawabu nyingi za namna hiyo, na atujalie kabul katika mambo yetu, na dua zetu Mwenyezi Mungu azisikilize, na atuingize katika kuupata huu usiku wa Lailatul Qadri, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika jumla ya watu ambao tutafufuliwa mwanzo hali ya kuwa tunang'ara kwa sababu ya baraka ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini atuondoshee mashakili na matatizo na makero ambayo yanatusumbua sisi katika nchi yetu, na atuondoshee kila baya ambalo linatusumbua katika nchi yetu, na atutengenezee kila zuri ambalo Mwenyezi Mungu analiona hilo anaradhi nalo duniani na akhera. Baada ya kuzungumza haya machache niliyozungumza, sasa nitie Fatiha alafu tuendelee na mambo. Fatiha. Afna sura Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati al-futuh wal munuh wal rusukh wa salah al-jasad wal ruh wa litawbati an-nasuh wa biniyati al-qabul wa qada'i kulli sul wa mamul wa salah ash-shu'uni dhahiran wa batina wa biniyati tasiri kulli asir wal luth majarat bihi al-maqadir والفرج العاجل لنا والجميع المسلمين، وتنوير القلوب مع التقى والعفاف والغنى والهدى جامعة وشاملة لكل نية صالحة. إلى حضر سيدنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Naam, Waislamu tutulie, na mnaotutazama moja kwa moja, Mheshimiwa Mufti ataongoza Yasini hii itasomwa, lakini naye yupo. Sote tukae tunainulia nchi pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwanza Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Yasini hii ya zaidi ya watu 3000 msikitini, amkinge na kila shari za binadamu na majini, aihifadhi nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar. Ya Rabbi, ampe wepesi katika kuongoza kwake kwa baraka ya usiku huu mkubwa wa 27 wa Lailatul Qadri. Na waumini ambao mmekaa katika msikiti huu na vinywa vyenu vilivyotakasika hivyo kwa saumu, inshallah sote.